Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao ninatamani tuangalie neno la Bwana, neno ambalo ni neno la baraka, neno ambalo tunataka tujifunze kuhusu habari ya somo linalosema, somo karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Tunazungumzia karama za Roho Mtakatifu katika kanisa, tunazungumzia topic ambayo ina maswali sana. Lakini kwa neema yake Bwana ninatamani maswali yote tuweze kuyajibu kulingana na neno la Bwana, kulingana na neno vile ambalo lipo, kwa sababu neno limekuja ni ili tujifunze. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema yale yote yaliyofunuliwa ni yetu pamoja na watoto wetu, ni yale ambayo hayajafunuliwa sio ya kwetu, ni ya Mungu peke yake. Soma pale kwenye Kumbukumbu la Torati 29:29 utaona hilo jambo. Nikusalimu tena katika jina la Bwana. Ninaamini tutabarikiwa kwenye ujumbe huu. Ninaamini tutapata kile ambacho Mungu amekikusudia. Ukiwa na maswali comment hapo kwenye TikTok, kwenye YouTube, alafu nitaelewa shida iko wapi, nitaelewa. Ni kwa upendo wake Bwana. Alafu tutaendelea kufundishana kile ambacho Mungu amenijalia, tutaendelea kujuzana, tutaendelea kujulishana. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tutakuwa na sura tatu ambazo tutakuwa na mafundisho yake. Sura ya 12, sura ya 13 na sura ya 14. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua ili usije ukapitwa, ili usije ukachanganyikiwa. Leo tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 11, then wakati mwingine tutaendelea mstari wa 12 mpaka chini pale kwenda 13, sura ya 13 kwenda sura ya 14. Tunaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Maandiko yanasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajue ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika Roho. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine ambaye tunakwenda kujifunza neno lako. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu akatujalie, akatupe nguvu, na mimi ambaye umenipa fursa ya kulisema neno hili, ninakusihi ukanipe nguvu na kunisaidia ili e Bwana kutokupunguza la kuongeza neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Nimekwambia kichwa cha somo kinasema karama za Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia karama za Roho Mtakatifu, tunazungumzia vipawa vya Roho Mtakatifu anayemjalia mtu kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwa mapenzi ya Mungu. Tunapozungumzia karama za Roho Mtakatifu, maana yake tunamaanisha ni zawadi ambazo mtu anajaliwa baada ya kumwamini Yesu Kristo, anajaliwa na Roho Mtakatifu kipawa hicho kwa kusudi fulani kwa mapenzi ya Mungu. Kwa kusudi fulani kwa mapenzi ya Mungu. Kwa maana tunasema kipawa ni uwezo ambaye mtu anajaliwa, ambapo hapo awali alikuwa hana hicho kipawa au alikuwa hana huo uwezo, lakini Mungu anamjalia kwa sababu fulani, yeye ambaye anajua katika kanisa. Tutakwenda kuona vipawa hivi, tutakwenda kuona makusudio yake, kwa nini Mungu Aliachilia vipawa hivi kwenye kanisa. Tutaenda kuona na tutaenda kujua ni kwa namna gani vipawa hivi vinatenda kazi. Kuna vitu kadhaa katika kanisa vimekuwa debate, vimekuwa mzozo, vimekuwa ni topic inachanganya watu, imefanya watu wameshindwa kuwa na maelewano, hata imefanya Wakristo wamekuwa na taharuki kwa sababu ya mijadala hiyo. Na mimi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ninatamani angalau niweze kujibu baadhi ya maswali ambayo yanaweza yakawa unajiuliza. Na nimesema angalau. Nimesema angalau. Sidhani kama naweza, maana kuna wengine hata ukiwafundisha kile ambacho kilishakaa hawakitoi. Lakini nikuombe, sikiliza kwanza. Usifanye critical. Sikiliza kwanza, kwa sababu tunaenda neno baada ya neno na kulifunua vile lilivyokusudiwa. Tutaenda neno kwa neno, neno kwa neno, na ninaamini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utaelewa, kwa sababu kuna vitu vingi inaweza kuwa unavielewa kwa makosa, lakini kwa mafundisho haya ninaamini mpaka mwisho sura ya 14 utakuwa una kitu ambacho Mungu amekiweka. So nikuombe kwamba ufollow kwenye Instagram, kwenye TikTok, we follow pale, kule kwenye YouTube channel yangu we gusa kengele pale, follow pale, subscribe, ili nitapokuwa ninaleta mafundisho tofauti tofauti usiwe uwe wa kwanza kupata na iweze kukusaidia maisha yako ya kiroho. Nikwambia katika kanisa kuna mambo ambayo yamekuwa debate, kuna mambo ambayo yameleta shida, na katika hayo mambo kuna mambo kama manne. Jambo la kwanza, kuna kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha imekuwa ni shida, lakini sio kunena kwa lugha tu, unabii. Unabii umekuwa ni tatizo kubwa, lakini sio unabii tu, uponyaji. Uponyaji umekuwa shida, lakini pia na miujiza ambayo inafanyika siku za leo. Kumekuwa kuna shida kwenye kanisa mpaka Wakristo leo wameshindwa kuelewa kwamba waende kushoto, waende kulia, wapande juu, wateremke chini, kwa sababu wamesumbuka, wamesumbuka, wamesumbuka na bado mambo yanazidi kuwa mabaya. Sasa mimi kwa neema yake Bwana ninatamani angalau tuweze kuona kidogo kile ambacho Paulo alikuwa amezungumza na kanisa la Korinto, na sisi tuone tunajifunza nini hapo. Kwa sababu tunaongozwa na dhimu yangu ya mwaka huu katika kila doctrine nimesema, katika kila mafundisho dhimu yangu ni Marko 12:24. Je, hampotei kwa sababu hii hamyajui maandiko? Kwa hiyo shida iko kwenye kuto kuyafahamu maandiko. Lakini tukiyafahamu maandiko, maana yake tutakuwa salama. Na mimi lengo langu ni ufahamu maandiko ili tubaki kuwa salama. Msingi wa kwanza au eneo la kwanza linasema kujua misingi na utaratibu wa karama za Roho katika kanisa. Kujua misingi na utaratibu wa karama za Roho katika kanisa. Kujua misingi na karama za Roho katika kanisa. Hiyo tutaipata mstari wa kwanza mpaka wa 31. Tutapomaliza ule mstari wa 31 tutakuwa tumejua misingi na taratibu za karama za Roho katika kanisa. Na baada ya hapo tutaenda sura ya 13, na baada ya sura ya 13 tutaenda sura ya 14. Na tukitoka hapo ninaamini kila mmoja atakuwa amepata jambo, kila mmoja atakuwa amepata kitu ambacho kitamsaidia. Sasa tuanze kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: Mkristo peke yake ndiye anayeweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Tunapozungumza Roho Mtakatifu, tunazungumza nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hiyo tunazungumzia kipawa. Kwa hiyo na tunaposema Mkristo pekee ndiye anayeweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba baada ya mtu kumjua Kristo na kuwa na ushirika naye, sasa Roho Mtakatifu ndo anaamua kwamba niweke kipawa gani ndani yake kwa ajili ya kanisa. Tutaweza kwenda, tutaona huko mbele. Tutaona huko mbele. Mstari wa kwanza maandiko yanasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Maana yake anataka wajue kuhusu habari ya karama, vipawa, zawadi za Roho Mtakatifu, karisma. Anataka wajue kuhusu habari ya vipawa, anataka wajue kuhusu habari ya karama za Roho Mtakatifu, kwamba wajue misingi ya karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Ndio maana amewaambia basi, ameanza na conjunction.
Hiyo ni kihusishi, maanake alidili nao kuanzia mstari wa 27 pale sura ya 11, alikuwa anazungumza nao kuhusu habari ya meza ya Bwana. Na baada ya hapo akaja sura ya 12 akaanza akisema, basi ndugu zangu. Anawaita ndugu kwa sababu ni Wakristo. Anawaita ndugu kwa sababu wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio maana anawaita ndugu. Anawaambia, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Ninahitaji mjue misingi ya karama za Roho katika kanisa. Mstari wa pili, mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Maana yake mlivyokuwa watu wa mataifa mlifuata sanamu kama mlivyoongozwa. Maana yake mlifundishwa namna ya kutumika na mlifundishwa taratibu zile ambazo zilikuwa zinatakiwa kule kwenye zile ibada, kule kwenye yale mambo ya sanamu. The same apply na huku, kwa kuwa sasa mmemwamini Yesu Kristo, na huku sasa mnapaswa mkafundishwe. Ndio maana mstari wa 3 ameanza akisema, kwa hiyo na waarifu. Kwa nini? Kama mlivyokuwa mnafundishwa kama mlivyokuwa mnafundishwa taratibu zile za kufuata sanamu zisizonena, kadhalika na mimi ninataka niwafundishe, niwape misingi itakayowasaidia kuhusu habari ya karama za Roho. Ndio maana anaambia kwa hiyo neno, kwa hiyo, kwa sababu hiyo. Kumbuka mstari wa pili, kwa sababu hiyo maana yake anawaambia kama vile mlivyokuwa mnafundishwa, mstari wa pili, kama mlivyokuwa mnafundishwa kufuata sanamu, the same apply. Na sasa mmegeukia huku kwa Kristo, kwa sababu kwa namna hiyo hiyo kama vile mlivyokuwa mnafundishwa, the same apply. Na huku ninataka niwafundishe ili muweze kujua misingi ya Roho, ya karama za Roho Mtakatifu na utaratibu wake. Kwa hiyo na waarifu, ndio maana ya neno na waarifu, ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu, maana yake hakuna mtu anaweza kunena katika Roho, katika kipawa chake, katika uwezo wa Roho Mtakatifu, katika uwezo wa Roho Mtakatifu kusema Yesu amelaaniwa. Hakuna mtu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na Roho ndani yako, maana yake utakuwa unamtukuza Kristo. Kwa sababu the key point ya Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo atukuzwe. The key point ya Yesu Kristo ni Mungu Baba atukuzwe. The key point ya Mungu Baba ni Utatu Mtakatifu upate heshima. Na tunapozungumzia Utatu Mtakatifu tunazungumzia uungu upate uungu, mamlaka ile ya kiungu ipate utakatifu. So hakuna jinsi kwamba huyu mtu ana Roho Mtakatifu aanze kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Hakuna namna hiyo, hakuna kitu cha jinsi hiyo. Maanake Roho Mtakatifu apingani na Kristo na Kristo apingani na Mungu Baba. Wote hao wanafanya mamoja. Wote hao wanafanya mamoja na huwezi kuwatenganisha. Matendo yao, kile kitu wanachokifanya, wanakifanya kwa umoja, kwa ajili ya utukufu huo wa kwao. Sasa basi, the same apply, akasema wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu, lengo la Roho Mtakatifu ni kumtukuza Kristo. Na ukimtukuza Kristo, kwa sababu Kristo ni kichwa cha kanisa. Na ukimtukuza Kristo ndivyo vile Baba anatukuzwa, kwa sababu wale wote wanafanya kazi kwa pamoja. Maana yake ni uungu unatukuzwa. Ni uungu unatukuzwa. Kwa hiyo vipawa vile, hakuna jinsi mpagani anaweza kuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio maana ya hapa. Ndio maana ya mstari wa 3, hakuna namna mpagani anaweza kuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukiwa na kila aliye na kipawa cha Roho Mtakatifu, maana yake Kristo alishachonga maisha yake. Na Kristo akichonga maisha yake, Roho Mtakatifu anaweka kipawa kwa makusudio maalum kwa ajili ya kanisa. Roho Mtakatifu baada ya Kristo kuchonga maisha ya mtu na kubadilisha taswira na mtazamo wake, Roho Mtakatifu anaweka kipawa kwa makusudi maalum kulingana na uhitaji wa kanisa. Anaweka kwa makusudi maalum kulingana na uhitaji wa kanisa. Mstari wa 8 maandiko yanasema, mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja anapewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Huo neno ufunuo pale ni ujumbe, udhihirisho. Ujumbe, udhihirisho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikupa udhihirisho wake, atakuwekea kitu cha kumfanya ufanye ili yeye adhihirike, ili Mungu Baba adhihirike. Ndio maana ya kwa kufaidiana, kwamba mimi nimepewa kufundisha ili niweze kudhihirisha misingi ya Roho Mtakatifu kwako. Ndivyo vile Roho Mtakatifu anampa. Kwa mfano mimi kanijalia kuwa mwalimu, mwingine amemjalia kuwa mwinjilisti, mwingine amemjalia kuwa mhubiri, mwingine amemjalia hivyo. So ndo vile Mungu, ndo vile Roho Mtakatifu anafanya kwa makusudi ya uungu, kwa makusudi ya uungu. Hilo ndio kipengele cha kwanza. Nimekuambia kipengele cha kwanza kinasema Mkristo pekee ndiye anayeweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Mfuasi wa Kristo. Mfuasi wa Kristo yeye ndio anaweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Lakini kipengele cha pili kinasema Roho Mtakatifu ndiye anayetoa vipawa vya Roho. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa vipawa vya Roho. Kipengele A. Kwambia kipengele cha pili kinasema Roho Mtakatifu ndiyo anayetoa vipawa vya Roho. Kipengele A kinasema asili ya vipawa hivyo. Mstari wa 4, asili ya vipawa hivyo. Mstari wa 4 na mstari wa 6. Maandiko yanasema, mstari wa 4, basi pana tofauti za karama bali Roho ni yeye yule. Pana tofauti za karama, pana tofauti za vipawa, lakini anavyovitoa, asili ya hivyo vipawa ni Roho yeye yule. Pana tofauti ya vipawa, pana tofauti ya vipawa, lakini Roho ni yeye yule. Umeona, kwa mfano mstari wa 28 maandiko yanasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongezi na aina za lugha. Umeona hiyo? Nikwambia kuna mitume, kuna manabii, kuna miujiza na kuna kunena kwa lugha. Vipawa hivi vyote Roho Mtakatifu ndio anavyovitoa, lakini yeye ndio anavyovitoa. Ndio maana anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Roho ni yeye yule. Pana tofauti. Kuna manabii, kulikuwa kuna manabii, kulikuwa kuna mitume, walimu, wachungaji, wainjilisti, lakini Roho ni yeye yule. Hizo kazi zote zinafanyika kwa lengo, mstari wa 7, kwa lengo la kusaidiana. Kwa lengo la kusaidiana. Kwa hiyo asili ya vipawa hivi vyote ni Roho Mtakatifu. Asili ya vipawa hivi vyote ni Roho Mtakatifu. Lakini mstari wa 6, wa 5 anasema tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Umeona? Kule amesema pana tofauti za karama bali Roho ni yeye yule. Hapa anasema huduma. Anasema huduma. Mstari wa 5, huduma. Huduma, service. Pana tofauti za huduma. Unabii, nabii, kuhani, mfalme. Lakini Bwana ni yeye yule. Manake mtawala. Bwana ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Manake kuhani alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya kukutania kwa lengo la utakaso. Nabii alikuwa anafanya kazi ya unabii kwa lengo la kupeleka ujumbe. Mfalme alikuwa anafanya kazi ya kifalme kwa lengo la kutawala kwa amani na haki. Na hivyo vitu vyote, the key point ni Mungu. Kristo. Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Yesu Kristo ni mfalme. Yesu Kristo ni nabii. Tunakwenda sawa sawa. Sasa anaposema pana tofauti za huduma lakini Bwana ni yeye, kwa sababu anayesimamia, Manake Bwana, kwa sababu tunapozungumzia Bwana, yeye mwenyewe alitenda, yeye mwenyewe alihudumu. Kristo alihudumu. Sorry. Yeye mwenyewe alihudumu. Yeye mwenyewe alihudumu. Ndio maana anasema Bwana ni yeye yule, kwa sababu tunaposema administration, yeye ndiye kitengo, Bwana Kristo, sababu yeye ndio alihudumu, yeye ndio alifanya kazi. Yeye alikuja kama mfalme, yeye alikuja kama nabii, yeye alikuja kama kuhani mkuu. Yeye alikuja kama kuhani mkuu. Ndio maana kuna kitu tunazungumzia kitu kama manabii, wafalme, kitu tunazungumzia kama mitume, kama makuhani, lakini leo hatuna manabii. Na alivyofanya kazi kupitia manabii, maana yake alifanya kazi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, vitu kama hivyo. Lakini leo hivyo vitu hatuna, kulingana na Waibrania sura ya kwanza. Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza maandiko yanasema hivi. Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza maandiko yanasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Alisema na baba zetu katika manabii. Maanake ile ofisi ya kinabii ilitumika kupeleka ujumbe kwa watu vile Mungu alivyokuwa anakusudia. Ndio maana anasema alisema. Nataka uone neno alisema. Neno alisema, hiyo ni past tense. Hiyo ni verb, lakini ni kitu kitendo kilichopita. Alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Umeona hiyo? Lakini mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyofanya ulimwengu. Kumbuka alisema, lakini mwisho wa zama hizi, mstari wa pili wa Ibrania 1 anatuambia mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Mwana ni nani? Zungumzia Kristo. Kristo. Anazungumzia, anasema nasi kupitia Kristo. Na kama anasema nasi kupitia Kristo, Yohana anatuambia nini kwenye kile kitabu cha Yohana 1:1? Yohana 1:1. Kama Mungu anasema nasi kupitia mwana na mwana ni Kristo, sasa Yohana 1:1 anatuambiaje? Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa hiyo, wala pasipo yeye hakukifanyika chochote kilichofanyika. Okay, mstari wa 14 maandiko yanasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili. Tunazungumzia incarnation, tunazungumzia kufanyika mwili kwake Yesu Kristo. Unaona? Lakini ukienda kwenye kile kitabu cha, nataka nikuoneshe maandiko yanatuambia alisema na baba zetu kwa manabii. Manake manabii walikuwa ndio walitumika kupeleka ujumbe. Lakini leo anasema nasi kupitia mwana. Na tumesema mwana ni neno, ni neno. Na neno ndio tumeambiwa pale, hapo mwanzo ulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo Kristo tunamzungumzia hapo kwamba Yohana anatuonesha Kristo vile alivyokuwa, alikuwa neno, naye alikuwa wapi, naye ni nani. Tunakwenda sawa sawa. Lakini Warumi sura ya 10:17 maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo leo Mungu anazungumza na kanisa kupitia neno. Hatuhitaji maono, hatuhitaji ndoto. Sisi tunachokihitaji ni ujumbe. Tunapokwenda pale Isaya alipooneshwa, hatuna shida na maono ya Isaya. Tuna shida na ule ujumbe Isaya aliokuwa amepewa. Ulikuwa unazungumza nini wakati ule, na leo unazungumza nini kwenye maisha yetu? Kile kitabu cha Wakolosai, nikuoneshe Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana kuonyana katika zaburi na nyimbo za na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Baba kwa neema, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Unaona hiyo neno la Kristo. Neno la Kristo na likae kwa wingi. Kwa hiyo Kristo alifanya kazi kupitia manabii. Mungu alifanya kazi kupitia manabii, kwa sauti, kwa ndoto, kwa maono. Alizungumza nao, peleka ujumbe huu hivi na hivi na hivi.
Lakini leo Biblia imekuwa imekamilika. Sura ya 13 mstari wa 10, hapo hapo Wakorintho kwanza sura ya 13 mstari wa 10, maandiko yanasema lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Umeona pale kwenye kitabu cha Waebrania 1:1 maandiko yanasema Mungu alisema na baba zetu na manabii kwa sehemu nyingi. Umeona? Kwa sehemu nyingi. Umeona? Kwa sehemu. Sija nikakwambia kitu ambacho hakipo. Waebrania 1:1 pale tuliposoma, Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi. Na hapa maandiko yanatuambia ijapo ile iliyo kamili, ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Maana yake ule unabii uliokuwa unatolewa kwa sehemu utabadilika. Ule unabii uliokuwa unatolewa kwa sehemu utabadilika, kwa sababu lengo la ule unabii ilirekodiwa ili tuweze kupata, na sasa tumepata maandiko haya. Kwa hiyo tuna maandiko, hatuhitaji unabii. Hakuna kitu kipya ambacho mtu anaweza kukisema akijaandikwa kwenye Biblia. So hivyo ndivyo ulikuwa utendaji wake Kristo. Ndio maana tunazungumzia administration. Lakini tunazungumzia administration, the different of administration, lakini Bwana ni yeye yule. Utendaji ulikuwa tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Maana kulikuwa kuna huduma ya kinabii, kulikuwa kuna huduma ya kifalme, kulikuwa kuna huduma ya kikuhani. Na yeye alikuwa anatenda ni Bwana, ni Kristo, Kristo mfalme, mtawala, kwa sababu yeye ndo alikuwa ameagiza. Nisema apply kuna mstari wa 6 nasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mungu ndiye atendaye kazi. Nimekwambia mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo lengo, unapopewa karama na Roho, lengo zile karama zote Mungu anazitumia katika kutenda kwake. Mungu anazitumia katika kutenda kwake, katika kufanya kazi kwake. Mungu anazitumia katika kutenda kazi kwake. Maana yake ni kwamba, kwa mfano, tukaangalia kile kitabu cha Wafilipi, nikuoneshe Wafilipi 2, Wafilipi 2 mstari Wafilipi 2 mstari wa 23, maandiko yanasema Wafilipi 2 mstari wa 13, Wafilipi 2:13, maandiko yanasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Umeona, Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kwa kusudi lake jema, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Umeona? Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Yaani vile mnataka na vile mnatenda ni Mungu vile anafanya kupitia nyie kwa kusudi lake jema. Kile kitabu cha Waebrania 13:21. Waebrania 13:21. Nataka tujifunze kitu watu wa Mungu. Bado ninaweka misingi, usijali, bado ninaweka misingi tu kujua kwamba asili, kujua asili ya vipawa hivi. Waebrania sura ya 13 mstari wa 21, Biblia inasema hivi, haraka haraka pale 21, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye mkifanya ndani yetu, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele yake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na ngoja nisome vizuri. Nasema hivi, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Kwa nini awafanye kuwa wakamilifu? Awafanye kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Manake Awafanye kuwa wakamilifu ili kufanya kila tendo jema. Umeona? Kwa nini? Mpate kuyafanya mapenzi yake. Kwa maana hiyo, Roho Mtakatifu anapoweka karama yake ndani yako, lengo ni ili Mungu aje kuitumia hiyo karama kufanya kila tendo jema kwa mapenzi yake. Kufanya kila tendo jema kwa mapenzi yake. Naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Akifanya ndani yetu yale ambayo, akifanya ndani yetu yale ambayo yanampendeza. Akifanya ndani yetu, akifanya ndani ya Mkristo yule alimwamini Yesu Kristo, yule alimwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akaweka kipawa kwake, akifanya limpendezalo. Kwa hiyo nimekuambia hapa tunazungumzia mambo ya, tunazungumzia utendaji. Tunazungumzia utendaji. Utendaji. Kwa hiyo Mungu ndio anatenda. Alikuwa anataka Wakorinto wajue moja, vipawa vile vinakaa kwa Wakristo, sio kwa wapagani. Lakini wajue mbili, asili ya vipawa vile ni Roho Mtakatifu. Lakini wajue Roho Mtakatifu ndio anavigawa. Lakini wajue zile huduma zinavyofanya kazi ni kwa ajili ya Bwana. Lakini wajue katika utendaji wa zile huduma Mungu Baba ndiye anayefanya kazi. Kwa hiyo kama ni mpo, kwa sababu kanisa la Korinto lilikuwa la shida. Kanisa la Korinto lilikuwa la shida. Maana nikakwambia lazima ujue historical ya kitu, ujue historia. Kanisa la Korinto walikuwa wanajivuna vile vipawa. Mimi nanena kwa lugha, mimi nafanya miujiza, mimi ninaponya. Sasa lengo ni kwa ajili ya kusaidiana katika kanisa. Sasa wao walivyokuwa wamejaliwa vile vipawa walijua ni vya kwao. Ndio maana waliambiwa vipawa hivi ni Roho Mtakatifu anavigawa, lakini huduma hizi ni Kristo Bwana ndiyo vya kwake, ni za kwake, lakini anayetenda kazi ndani ya huduma hizo ni Mungu. So ninyi sio kitu chochote. Ndio maana karisma ni gift. You are gifted, mmepewa. Na kama mmepewa, msijipige kifua. Hizi karama msijipige kifua kwazo, kwa sababu ni za Roho Mtakatifu. Utendaji wake ni wa Mungu. Huduma hizo ni za Bwana. Na hapa tunaona Utatu Mtakatifu. Mstari wa 6 tunamuona Mungu Baba. Mstari wa 6 tunamuona Mungu Baba. Mstari wa 5 tunamuona Mungu Mwana. Mstari wa 4 tunamuona Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu unatenda kazi katika hizo karama. Sasa inakuweje mnajipiga vifua? Mnajipiga vifua, mnajinua kwamba mimi nanena kwa lugha, kwamba mimi naponya, kwamba mimi nahubiri, kwamba mimi nafundisha sana, kwamba mimi najua kutafsiri. Vinatoka wapi? Kwa sababu walikuwa na majivuno. Hayo yote yanatoka wapi? Hayo yote yanatoka wapi? Hayana maana. Lakini B, lengo la vipawa vya Roho Mtakatifu. Lengo lazima tujue, nimekuambia bado ni msingi naweka. Lengo la vipawa vya Roho Mtakatifu. Mstari wa 7 mpaka wa 11. Mstari wa 7 mpaka wa 11 maandiko yanasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tuko kwenye kipengele cha lengo la vipawa vya Roho Mtakatifu. Lengo la vipawa vya Roho Mtakatifu. Mstari wa 7. Biblia inasema, mstari wa 7.
Moja, kusaidiana. Mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kufaidiana. Ufunuo. Kuna mtu akifika hapo anasema nimepewa ufunuo. Za kuzungumzia mambo ya ufunuo mpya hapa. Hatuhitaji mfunuo upya. Tayari tunaye ufunuo huu. Huu. Hatuhitaji ufunuo mwingine. Mtu akija hapo anasema kuna ufunuo, Mungu amenifunulia. Amekufunulia kitu gani? Unaanza kuongea maembe uliokuwa umekula jana usiku. Acha kudanganya watu. Mwingine juzi nilipita sokoni akawa anahubiri kule. Kuna yale Mungu anatufunulia ya kwako ya sirini. Kama ulikuwa mzizi, no. Hubiri neno la Bwana. Acha kudanganya watu. Hubiri neno la Bwana. Wewe mtumishi, hubiri neno la Bwana. Hakuna mafunuo nje ya neno la Mungu. Hakuna mafunuo nje ya neno la Mungu. Unahitaji kuwa makini sana. Hakuna ufunuo nje ya neno la Mungu. Hakuna mafunuo yoyote nje ya neno la Mungu. Hakuna mafunuo yoyote nje ya neno la Mungu. Neno la Bwana linasema mtu yeyote atakayeongeza neno katika unabii huu, katika unabii huu, katika ujumbe huu, katika ujumbe huu ulioko kwenye Biblia, mtu yeyote atakayeongeza au kupunguza atapigwa na ataondolewa, na atapata share kwenye mti ule wa uzima. Kwa hiyo unahitaji kufundisha neno la Mungu. Unataka kufundisha neno la Mungu. Sasa mstari wa 7 nizungumzie. Anasema maana mtu mmoja kwa roho apewa, okay, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. Neno ufunuo maana yake nini pale? Neno ufunuo pale maana yake nini? Udhihirisho. Udhihirisho. Lazima tutafsiri ili tupate maana halisi, tusije tukadanganyana. Na wengine wanazungumzia ufunuo ili kutisha watu waonekane wao ni miungu watu, kwamba Mungu anazungumza nao ana wacha wewe. Sasa hivi hakuna mtu anazungumza na Mungu ana kwa ana. Sasa hivi Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake. Mungu wa Biblia hajichanganyi. Kama kuna mtu anazungumza, huyo anazungumza na mapepo huko, sio Mungu. Mungu wa Biblia hajichanganyi. So Biblia inasema zamani hizi, Waibrania 2, Waibrania 1 mstari wa 2, wa zamani hizi Mungu anasema nasi kupitia mwana aliyomweka kuwa mrithi. Na mwana tumeona mwana ni neno Kristo. Kwa hiyo Mungu anasema nasi kupitia neno lake. Ukisoma neno unasema, Mungu anasema na wewe. Ukiomba wewe unasema na Mungu. Sasa hapa anasema hivi, lakini kila mmoja hupewa udhihirisho wa Roho kwa kufaidia. Ndio zungumzia udhihirisho, maana kila mmoja hupewa ujumbe wa Roho kwa kufaidiana, kwa kusaidiana. Mimi nikipewa, okay, ndio maana mstari wa 8 anasema hivi, ndio maana mstari wa 8 anasema hivi, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Neno la hekima, Sofia Kigiriki, neno la hekima, anapewa matumizi mazuri ya akili ili aweze kusaidia jamii, ili aweze kusaidia kanisa. Brain yake, akili yake inakuwa nzuri na matumizi, manake anaamua kama ni kesi, anaamua kesi kwa utaratibu na kila mmoja anapata amani. Kwa mfano leo tunazungumzia mawakili. Mawakili, Mungu anawapa hiyo neema, hekima. Anawapa hiyo hekima, hiyo akili ya uwakili ili waweze kutatua migogoro iliyoko kwenye jamii. Ndivyo vile Mungu anatenda kazi. Matumizi mazuri ya akili ili kanisa liweze kukaa sehemu salama. Kwa hiyo usije kudanganya kwamba Mungu anakufunuliaga usiku au unapoendaga mlimani au unapoendaga kwenye maombi Mungu anakufunulia kwenye ndoto na kwenye maono. Wacha uongo. Mungu anatufunulia siri yake kupitia neno lake. Angalia mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima. Neno la hekima ni kuambia ni matumizi mazuri ya akili. Sofia, kwa lengo la kusaidiana. Ndio maana nikakupa mfano wa mawakili. Mawakili wanapewa, Mungu anawajalia, sio kila mtu anakuwa wakili.
Kwa mfano mimi siwezi kuwa wakili kwa sababu lazima ujue zile taratibu. Sasa yule mtu kwa sababu ni taratibu sio nyepesi, lazima yule mtu asome na Mungu anamjalia, na ile kazi kwake inakuwa nyepesi kwa sababu ya anakusudiwa. Mungu ana makusudio naye kwa ajili ya kuisaidia jamii kwa akili nzuri ambaye Mungu amemjalia kufanya kitu kwenye jamii, kuamua kesi, mipaka, mashamba, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini imeandikwa inasema, na mwingine neno la maarifa apendavyo roho ya yule. Neno la maarifa. Hapa tunazungumzia gnosis, tunazungumzia skill. Hapa ndo tunapata mainjinia, tunapata madaktari, tunapata wajuzi mbalimbali. Wajuzi mbalimbali. Wajuzi mbalimbali. Na hapa kulikuwa, ndio maana kulikuwa kuna watu wanaombea watu wanapona. Ile ilikuwa ni gift given. Mgonjwa anawekewa mikono anapona. Sasa shida, hawa walikuwa wanajitapa na vipawa vile walivyokuwa wamebarikiwa navyo. Ndio maana alikuja akamwambia hivi vipawa lengo lake ni kusaidiana. Wewe ukiwa umepewa neema ya kuponya, ya kumwombea mtu akapona, wewe umepewa neema ya kufanya miujiza, wewe umepewa neema ya kufundisha, wewe umepewa neema ya hekima, lengo ni kusaidiana. Kwa sababu ndio maana mimi sina hiyo hekima, ndio maana mimi siponyi, ndio maana mimi sifanyi miujiza, lakini wewe unafanya. Lengo ni kufaidiana. Kile nitakachokifanya mimi na wewe ukifanya kile, na wewe ukifanya, na wewe ukifanya kile, tunakuwa tumekamilisha kusudi la Mungu. Sasa anasema na mwingine neno la maarifa. Na hapa kwenye neno la maarifa ndio tunapata mainjinia, wataalamu mbalimbali. Leo tunakuwa tuna wagonjwa mbalimbali, mtu anapelekwa hospitali, mifupa sijui imepinda, inanyooshwa, yote inatoka hapa kwenye skill, maarifa. Toka hapa kwenye maarifa. Toka hapa kwenye maarifa. Tunatoka hapa kwenye maarifa. Maarifa tunapata wajenzi, tunapata mainjinia, wana draft barabara, tunapata barabara nzuri, tunapata haya yote yanatoka hapa. Lengo ni kusaidiana. Kile ulichonacho unisaidie mimi niweze kukipata, sio kwa ajili ya majivuno. Kwambia tunaweka msingi, bado tunaweka msingi. Mstari wa 9, na mwingine imani katika roho ya yule mwingine imani, jambo la msingi sana. Mwingine imani, imani wa mfano Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Nikuoneshe Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Mwingine amepewa kuwa mfano. Kwa mfano kama Paulo, Timotheo aliiga. Lakini ukienda kwenye mstari ule wa 14, bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Umeona eh? Ukae katika mambo yale. Kwa hiyo anazungumzia imani. Kwa hiyo Paulo anatoa ushuhuda, anasema, anamwambia Timotheo, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Kwamba amefuata imani ya Paulo. Kwa hiyo kuna watu ambao wamejaliwa, ili usimame lazima umwangalie nyendo zake katika imani, kwa sababu imani lazima ionekane katika mwenendo wake. The same apply Paulo, vile alivyokuwa anatembea katika maisha ya imani, Timotheo aliangalia kwamba huyu anaenda hivi, so na hawa, so na ndivyo hivyo. Na mwingine imani katika roho ye yule, na mwingine karama za kuponya na roho ye yule. Nimekuambia karama za kuponya manake walipewa uwezo wa kupona, wa kuponya. Walipewa uwezo wa kuponya. Na ndio maana tukirudi hapa kwenye maarifa, leo watu wamepewa uwezo mbalimbali. Mwingine amepewa ni daktari wa mifupa, mwingine wa meno, mwingine wa macho, mwingine wa kichwa, mwingine wa tumbo, mwingine wa figo. So hivyo ni vipawa kwa lengo la kusaidiana, kwamba mimi ni mgonjwa aniponye. Tunaenda hospitali na shida ya figo, ninakutana na mtaalamu wa figo.
Ndivyo vile Mungu anatenda kazi. Lakini wakati ule kulikuwa kuna watu ambao wamekuwa gifted kabisa, wanaponya. Ukiwa una shida akikuombea unapona. Sasa shida ilikuwa ipo katika kujivuna kwenye vile vipawa. Ndio maana sura ya 12 tunaangalia msingi na taratibu za roho, za karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumeona misingi na tunaendelea kuangalia taratibu zile ambazo zile karama zilivyokuwa zinatumika. Sasa angalia, anasema na mwingine karama za kuponya katika roho yeye yule mmoja. The key point ni roho. Wajue kabisa hata hiyo karama ya kuponya aliyokujalia ni Roho Mtakatifu. The key point yani ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wasije wakatoka hapo. Mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Umeona? Lakini mstari wa 11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Umeona hiyo? Anatenda yeye akimgawia mtu kila mtu apendavyo Roho, sio apendavyo mtu. Siwezi kuinuka hapa sasa hivi niseme naenda kumponya mtu katika jina la Yesu. No, huo ni ujinga, sio uelewa wa maandiko. Hakuna mtu anamponya mtu kwa mapenzi yake. Ndio maana hata ukipelekwa hospitali kama Mungu amekataa unakwenda. Kwa sababu hata hospitalini maana yake Mungu ndio amewaweka wale. Mstari wa 8 pale, maarifa. Mungu ndio ameinua wataalamu, wataalamu wa mifupa, wataalamu wa meno, wataalamu wa nini. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa amekusudia wewe utaondoka, hata wataalamu wakisimama kwa namna gani utaenda. Hivyo ni vipawa. Mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza. Mwingine alikuwa na matendo ya miujiza. Mwingine alikuwa ni unabii. Tunazungumzia unabii ulikuwa unatumika kwa sababu unabii ulikuwa unafanyika kwa sababu maandiko yalikuwa hayajakamilika. Miujiza ilikuwa inafanyika kwa sababu maandiko yalikuwa hayajakamilika. Ndio maana sisi hii hatuhitaji miujiza, hatuhitaji miujiza. The key point, hatuhitaji miujiza, hatuhitaji unabii kwa sababu tayari tuna unabii ambao umekamilika. Tuna unabii ambao umekamilika. Mungu anafanya miujiza, of course yes, anafanya. Anafanya. Saa ngapi sijui, apendavyo yeye, lazima tuelewe hiyo. Hatuwezi ingilia mapenzi ya Mungu. Ni sasa hivi sijui, ni kesho, yeye ndio anajua. Kazi yetu ni kuhubiri neno la Kristo. The key point ambayo tumepewa ni kufundisha. Tutakuja kuelewa kule tukishafika sura ya 14, sura ya 13. Okay. Mwingine unabii walikuwa wamejaliwa, ndio maana Mungu, ndio maana Waebrania 1:1 pale anasema Mungu alizungumza na baba zetu kupitia manabii kwa njia nyingi. Of course ni kweli Mungu alitumia manabii. Lakini mstari wa pili, zama hizi anazungumza na kupitia mwana, ambapo ni neno la Bwana, neno la Kristo, neno la Kristo. Maandiko yanasema na mwingine kupambanua roho. Hapa ndo penye mahali ambapo napapenda. Mwingine kupambanua roho. Ndio maana kupambanua roho. Maana yake mwingine kuhukumu roho, kwamba hii ni roho, hii roho haitokani na Kristo. Lengo ilikuwa ni ili kupata the sound doctrine, kwa sababu Ibilisi naye anainua wa kwake. Sasa kulikuwa kuna waliojaliwa kupambanua roho, kwamba hii miujiza sio ya Roho Mtakatifu. Tunapoambia kwa mfano, kuna mchungaji mmoja nampenda, anakemea watu wanatumia mafuta, anasema ni ushirikina, na mimi namuunga mkono, ni ushirikina. Na sasa watu wana comment, wanaanza kusema huyu amekaa kumhukumu watu. Anahukumu kwa haki. Mwingine kupambanua roho, kupambanua roho maana yake kuhukumu ili kupata that which is sounding, kupata kile ambacho ni kamili, kile ambacho ni kizuri. Ndio maana Mungu anainua wale ambao wanakaa kwenye maandiko na kujudge kwamba hichi sio sawa. Leo maroho yameinuka, maroho mengi ambayo ni mabaya yanapoteza watu. Alafu watu wakiambiwa ukweli wanaanza kusema huyu wakati wake umepita. No, sio wakati wake umepita. Watu manabii leo eti nabii anavaa gauni anakuja kupaka watu mafuta. Nabii gani huyu? Nabii gani huyu? Anapaka watu mafuta, amevaa gauni. Alafu anakuambia Mungu angalii nje, anaangalia wewe. Conduct, what is your conduct? Nataka some kwenye kitabu cha wa Filipi sura ya kwanza mstari wa 27, sura ya 3 mstari wa 23. Nenda kasome pale.
The conduct, matendo yako lazima yaoneshe kile ulichonacho ndani, vile unavyokaa, vile unavyoishi, vile unavyoenenda, mwenendo wako. Ngoja kutuambia mambo ya hadisi hapa. Kwa hiyo walikuwa wameinuliwa, kulikuwa kuna mtu kazi yake ni kujudge kwamba hii roho haitokani na Kristo, kupambana roho. Mwingine aina za lugha na mwingine tafsiri za lugha. Hapa sasa kuna vituko vinaendelea leo na wengine wanakaririshwa sema rapa pa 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 pa. Sasa pa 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 imekuwa pikipiki. Imekuwa pikipiki. Angalia Biblia iko very clear. You need to, yani unahitaji kuja hapa na kuelewa maandiko. Maandiko yanasema hivi, mwingine aina za lugha, aina za lugha, aina tofauti za lugha. Ukienda kwenye tafsiri nyingine imesema the different foreign language. The different foreign language. Aina za lugha za kigeni. Kuja kutudanganya hapa. Aina za lugha za kigeni. Na ndio maana anapokuwepo anayejua aina tofauti za lugha na mwingine tafsiri za lugha. Kwa nini? Kwa sababu ya kusaidiana. Kama una ujumbe umepewa kwa Kigiriki, mimi lazima kwenye kanisa nijue Kigiriki ni tafsiri lugha ile ambayo watu wale wanajua, ili waweze kujengwa. Ili waweze kujengwa. Ili waweze kujengwa. Angalia sura ya 14 mstari wa 5. Sura ya 14 mstari wa 5, maandiko yanasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Angalia mstari wa 13. Anasema hivi, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Ukinena kwa lugha omba mfasiri. Si unanena kwa lugha, hatuhitaji lugha kanisani. Tunahitaji lugha moja kwa sababu tunahitaji kuwasiliana. Sasa kama unanena kwa lugha, tafuta mtafsiri. Kama unanena hiyo lugha yako ambayo hata kule mbinguni haipo, uache kuanzia leo. Hakuna lugha ya ripo popopo hapa. Lugha Biblia inazungumzia ni lugha ambayo inafahamika, lakini kwenye ile jamii hawaijui. Kwa mfano, wao wanaongea Kihispaniola, lazima kuwe kuna mtu ambaye anajua Kihispaniola kwa ajili ya kutafsiri. Kwa mfano, mkienda hata mkiangalia kwenye TV kuna zile movie, zile sinema, zile sinema zile sinema za, kuna wale watu wanazitafsiri Kiswahili. Umeona, ndio vile mambo yanakuwa. Wale wanaongea kama ni Kihispaniola au wale wanaongea Kigiriki au wanaongea Kirumi, wanatafsiri Kiswahili ili Waswahili wapate na wanalipwa. So lazima tuwe tunajua. So hawa walikuwa wanajipiga kifua kwamba mimi najua kunena kwa lugha, mimi najua kutafsiri lugha. Umeona? Zilikuwa sio lugha hizi za kipuuzi ambazo watu wanazinena leo. Wanazungumza hata wao hawajui wanachokinena. Tutakuja kuona sura ya 14. Kwa hiyo weka pause hapo. Tutakuja kuona sura ya 14. Tukifika sura ya 14 tutakuja kuona hizo lugha ambazo zinazungumziwa ni lugha za namna gani na zilikuwa zinatumika namna gani. Leo bado ninaweka msingi sura ya 13, sura ya 12 ni msingi. Ni msingi. Ni msingi. Kwa hiyo miujiza, kuponya, unabii, kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha, vitu hivi vyote Roho Mtakatifu. Mstari wa 11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, ye yule, akimgawa kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Roho Mtakatifu ndio anagawa hivi vipawa. Roho Mtakatifu ndio anagawa hivi vipawa vile apendavyo. Kwa hiyo mpendwa, nimekuonesha vitu vichache. Ni msingi nilikuwa najaribu kukuonesha kuhusu habari ya karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Tukija Mungu akitusaidia, tutaendelea mstari wa 10 na tutaendelea mstari wa 12 mpaka mstari wa 31. Lakini natamani uone, hebu sikiliza mara kwa mara. Kaa na Biblia yako, sikiliza mara kwa mara. Utanielewa tutakapomaliza somo hili. Ni topic. Kumbuka ni topic ndefu. Tutakapomaliza somo hili sura ya 14, ninaamini Mungu atakuwa kuna kitu ameweka ndani yako. Kuna kitu Mungu atakuwa amekujalia. Kuna kitu Mungu atakuwa amekubariki.
Kuna jinsi Mungu atakuwa amebadilisha mtazamo na fikra yako kuhusu habari ya karama za Roho. Mungu akubariki, Mungu akujalie, lakini usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kufollow kwenye kila platform ambazo ujumbe wangu unafika, ikiwa kwenye YouTube, ikiwa kwenye Instagram, ikiwa kwenye TikTok. Follow, subscribe, comment, share. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Wacha nikuombee na neno hili likawa la baraka kwako. Mungu leo hai, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye anasikiliza ujumbe huu. Naomba ukambariki, naomba ukamjalie neema yako, naomba ukamsaidie kuelewa na maandiko, maana umesema mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Tujalie, tuwezeshe, tupe neema ya kuelewa maandiko ya Bwana, tusipotee katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya maisha yake, naomba kwa ajili ya mapito yake, naomba kwa ajili ya neema yako juu yake, ukamjalie Bwana kuelewa maandiko, lakini pia kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya biashara, kazi, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya ndoa yake, huyu ambaye anaiangalia, anasikiliza mahubiri haya Baba, anasikiliza mafundisho haya Baba, usimpite, lakini Bwana ukamjalie neema yako. Maombi yangu ya imani ya kwamba utampita wala utamwacha, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bye.